Inahusisha ardhi. Na summarize tu hizi laana, kuikokotoa hii laana ya sita ya Torati. Labda nirudie kwa faida. Kumbe kuna mtu anaandika. Laana ya kwanza ni laana binafsi. Nisemee tu kwa haraka. Laana binafsi ni mateso yanayomgharimu mtu kwa kutokana na dhambi na makosa aliyoyasababisha yeye mwenyewe kwa akili zake timamu. Maana mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Ila hiyo laana binafsi tabia yake inarisi hivi: wewe unatenda dhambi na unakufa. Sasa yale matokeo yaliyokuua, na mtoto wako atakufa hivyo, na mjukuu wako. Tunaona kuna familia unakuta wanakufaga kwa ugonjwa mmoja. Huyu kansa, huyu kansa, mtoto kansa, mjukuu kansa, binamu kansa, shemeji kansa, shangazi kansa, mjomba kansa. Hiyo ni laana binafsi. Ilianzaga kwa mababu, mabibi walikuwa wametoa kafara kwenye viringe vya kishetani, wakamwapiza shetani kwamba hii familia tutakuwa wachawi. Sasa kile kilinge cha kichawi kinawadai kafara ya mtu for every 3 months. Yani kila miezi mitatu mtu anaondoka. Sasa hakunaga mtu awezaye kumaliza familia yote kwa mwaka mmoja. Inafika hatua na wao wanakosa wa kuua. Wakikosa wanakikosea kile kilinge. Kinachofanyika kinawaua wao. Sasa wakishakufa unakuwa ni mfumo wa mateso yanafuatilia ukoo, kizazi, vizazi, kwenda huko. Lakini chanzo ni mtu huyu mmoja. Laana binafsi. Laana ya ukoo ni mateso ambayo yanagharimu ukoo, lakini yakitokana na imani ya ibada za kishetani zilizokabidhiwa familia kwenye ulimwengu wa giza. Kama vile tulisema jana na juzi, walitoa kafara kwa shetani, sio kwa Mungu. Wakamwambia shetani, wewe shetani utakuwa Mungu wetu, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu, vizazi vyote vitakavyotokana na sisi vikuabudu wewe, na atakayekiuka ibada zako uwe kinyume chake, umpatilize adhabu. Unaona maana yake hiyo familia maisha yao yote ni tambiko. Wakiliasi hilo agano wana mateso tofauti. Utofauti wenyewe, huyu anafanya biashara mikosi, hapati faida, ni madeni. Huyu amechumbiwa haolewi. Huyu aliyeolewa hazai. Huyu aliyeajiliwa fukuzwa kazi. Huyu mwananzengo mwanajamii haelewani na majirani. Huyu mwenye ndoa ni Bruce Lee na John Cena. Yaani kila eneo linakuwa limekamatwa, hakuna anayefurahi. Wote wako chini ya mateso. Kila mmoja ana kilio chake. Hiyo ni laana, sio binafsi, ni laana ya ukoo. Lakini laana ya ardhi ni laana ambayo inafanya kazi kutokana na sadaka au kafara ya damu isiyo na hatia iliyomwagika juu ya nchi. Kuna manabii huwa wanawaambia, leteni udongo wa nyumbani kwenu, nileteeni niwaombee, leteni na sadaka ya ukombozi wa ardhi. Mnapofanya hivyo, mnafanya vitu msivyojua. Na matokeo ya hicho kitendo unachokifanya, umemnyenyua shetani hivi. Kitakachotokea hali ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Kama huamini, naongea kitu nilicho na uhakika. Naomba, nina 50,000 hapa. Mtu aliyepeleka udongo kwa nabii akaombewa ile laana ikatoka, aje nimpe 50,000 hapa. Kwa sababu gani? Mnadanganywa. Kakae na nabii yeyote muulize juu ya udongo wa ardhi yako unahusika vipi na wewe? Nikufumbue macho hivi, mzee, we uko Arusha, kwako ni wapi? Kenya. Unasikia? Sasa we unaambiwa peleka udongo wa ardhi, utapeleka ya Kenya?
Unapeleka wa Arusha, si ndio? Haya, umepeleka udongo wa Arusha, utakaporudi Kenya, eh? Kwa umekomboa Arusha, Kenya je? Haya, unatoka Kenya nako unasema hebu nihamishe makazi niende Kongo, na penyewe tena ukachukue udongo. Utakuwa mtu wa maudongo mpaka lini? Nisikilizeni mnielewe. Mwanzilishi wa laana ya ardhi kibiblia ni Kaini. Na laana ya ardhi ilifanya hivi, alipompiga ndugu yake damu ikamwagika kwenye ardhi. Moyoni mwake aliwaza amemkomesha. Mungu akamuita Kaini hapo hapo, akamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Yeye naye akamjibu kibabe, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Sijui. Bwana akamjibu hivi, damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi iliyofunua kinywa chake ikainywa damu ya ndugu yako. Sasa kwa sababu hiyo na mimi nakuambia, hiyo ardhi yako imelaaniwa, haitakuzalia kokote. Matokeo ya laana ya ardhi ni vitu vinne. Namba moja, roho ya kukataliwa. Unaweza ukawa umesoma vizuri ukapata ajira, lakini ile ajira ukikaa nayo sana, ni mwaka huu ulishafukuzwa kazi bila sababu. Sababu hiyo ni laana ya ardhi. Mizimu walitoa kafara na waliua mtu. Haya, tatizo la pili ni mtu usiye na bahati ya kumiliki. Una uwezo wa kutajirisha wengine, ila wewe kutajirika haiwezekani. Akilini uko vizuri, elimu iko vizuri, ukitoa ushauri hata waziri anapiga saluti, lakini ule ushauri unaishia kufaidisha watu, ila wewe vyako havipo. Ni mtu wa kupiga mark time and the rivers badala ya kufanyaje, ya kutembea, ya kumove. Bwana Yesu atusaidie. Hilo ni dhara la ngapi? La pili. Lakini dhara la tatu linalotokana na na laana ya ardhi ni utoro. Utoro maana yake ni kukosa nafasi ya makao. Leo huko Arusha yamegoma, kesho Moshi yamegoma, kesho Dar es Salaam yamegoma, kesho Zanzibar yamekwama, kesho Mwanza yamekwama, kesho Shinyanga. Mwisho unajitupa huko unajitupa huko enda Gurda huko enda Jachi ya Manyara kwa wabalabaiki. Umetoka Dar es Salaam kwenye biashara eti niende nikatafute maisha shambani. Yaani umekosa maisha Arusha. Kuna nyanya za kutoka vijijini zinakukuta hapa. Uende Endajachi ambako hata umeme haupo. Utatoboa uende wapi? Ni 0 jumlisha 0, 0 square, jibu hilo. Laana ya ardhi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini kitu cha nne cha mwisho, laana ya ardhi inasababisha kukosa, kutokuwa na mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kujisimamia na kuamuru chochote kikawa vile unavyotaka. Yaani hata haki yako mwenyewe, shati yako anaweza mtu akakwambia vua, na ukavua akavaa yeye. Hauna hata uwezo wa kumwambia achia. Kuna mtu mmoja nilikuta laana ya ardhi imemtafuna, yaani mke wake, kijamaa kikaja kikamkamata mke wa mtu, kikampiga ngumi mbili na damu zikatoka. Halafu mtumishi akaja akasema, haya Mungu atalipa.
Niliumia nikasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi umpige mke wangu niko hapo. Hata kama nimeokoka ila nitaamua huo ugomvi kabisa. Mke bana, siachi wokovu ila nitaamua ugomvi. Jamani, sio ulokole huo. Sio ulokole huo. Aje mtu from nowhere anafika kwa mke, pa! Lingine mtama anamkanyaga mgongoni, na wewe eti ndo ulokole. Haya, Mungu atajibu. Ajibu nini? Na wewe ni nani kwake huyo? Kumbe kama ni hivyo na nyumba zitaungua. Ulokole sio ujinga. Bwana Yesu atusaidie. Ulokole ni sio ujinga. Mamlaka inawezesha. Hata kama amefanya hivi, ukisema stop, anaishia hapa na anashusha. Kaa chini tuongee, anashusha jaziba, anakaa mnazungumza. Lakini acha, yuko acha, acha, na wewe unamwangalia eti Mungu atajibu. Atajibu nini? Atajibu madonda au ni inalilahi akifa. Usiseme wachawi. We nawe maarifa huna. Wameua mke sasa kwa makofi. Sasa yule baba nikamwambia, sasa hebu subiri. Wewe unasema Mungu atajibu, mama damu inatoka. Na wewe jamaa umempiga, kaa chini. Kaa chini. Na Nyeriko, utanifanya nini? Utanifanya nini? Nikasema nitakufanya chochote hapa. Tena usivuruge, tulia kabisa. Nilivyosema tu tulia, likashusha jaziba likakaa chini. Lilivyotulia nikamwambia, haya, hebu eleza umempigia nini? Kumbe tatizo, mke wa jamaa yangu kaenda kwa hilo jamaa, kamkuta mke wake kaomba chumvi. Mama yule mke wa jamaa kamemini. Nikaliambia lile jamaa, sasa nakupeleka polisi au kwa lazima piga magoti muombe msamaha na urudishe gharama ya matibabu. Haya brother, mama nisamee. Likampa na 10,000. Akabaki na faraja na mimi nikajiondokea. Ila jamaa aliponifuata kunishukuru nikamwambia, bro, hauna mamlaka. Kuna laana ya ardhi kwenu. Usipotengeneza hapo, leo wamepiga mke, kesho watamuoa. Ukikuta wameoa mke wako, hutaweza kurudisha chochote. Nifanyeje? Nifanyeje? Okoka, tuvunje hiyo laana, maana usipookoka itakuua. Hakunisikiliza, hakuokoka, sijui wako wapi. Ila laana ya ardhi inafanya hayo mambo mane. Hilo ni laana la tatu. Laana ya nne, laana ya nchi. Laana ya nchi ni matatizo yanayotokea kwenye taifa yanayokuwa yanafanana, ambayo yanalenga uharibifu wa uchumi wa nchi, yanalenga uharibifu wa tabia ya nchi, yanalenga uharibifu wa maisha ya watu, ikiwemo pamoja na mauaji. Na hii laana ya nchi inatokana na maagano ya kiutawala waliofanya watawala na shetani kujipatia amani bandia inayotokana na nguvu ya matambiko ya kishetani. Kuna maeneo machache hapa hapa Tanzania huwa yanatengeneza mauti nyingi. Zile eneo huwa hatuzisemi YouTube, ni siri zetu. Huwaga tunaomba, tunaenda kuzikanyaga. Naweza nikakutajia baadhi ya maeneo, ila sikwambii kitu gani kilitokea. Tabora ni eneo namba 1. Kigoma ni eneo namba 2. Singida ni eneo namba 3. Mtwara ni eneo namba 4. Bagamoyo ni eneo namba 5. Zanzibar ni eneo namba 6.
Bukoba ni eneo namba 7, Musoma ni eneo namba 8 na Dodoma. Hayo ndio maeneo konki. Ni sawa na kuna mengine tu sijataja, siwezi taja yote, ni mengi. Yako 27 kwa Tanzania, ikiwemo na Tanga. Tanga ina maeneo matatu, Muheza, Handeni pamoja na nani. Na hapa hiki kijiji gani, mji gani, barabara kama unatoka huku unaenda Dar es Salaam. Korogwe. Korogwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Hayo maeneo yana vifo vingi, lakini siri ya vifo vile nikikueleza utaanza kusema bora nisiwe Mtanzania. Utasema hii nchi ikoje hii? Lakini kuna siri nyingi sana. Nikikueleza hata moja utachanganyikiwa. Ila nifunike kwa sababu ni siri ya nchi. Ila naeleza laana ya nini? Ya nchi. Sasa Watanzania ndio huwa naongea hivi, unapoona ajali zinatokea, acha kulaumu watu, pambana. Kuna madhabahu zinatengeneza ajali. Niliongea kuhusu ajali ya Morogoro. Ile ajali imetokea, mimi nilikuwa nimeshaokoka zamani, si mwaka juzi hapa, lakini nikawaambia watu ile haikuwa ajali. Wale watu hawakufa. Walienda wapi? Walichukuliwa. Ni mpango uliotokea Dodoma na Iringa na pale pale Morogoro. Watu wachache wa Morogoro walitaka kuniua, wakanikimbiza na mawe, lakini nikawaambia sasa hamnielewi kwa sababu ninachoongea ni cha rohoni, alafu nyinyi mko wapi? Mwilini. Hebu tukae mezani tuongee. Nikashusha maiki nikawauliza kwamba wangapi walifiwa ndugu zao kwenye ajali ya lori pale Morogoro Msamvu, wakatokea watano. Nikawauliza swali, tangu mlipothibitisha kifo cha ndugu zenu hawajawahi kuwajia ingawa mnajua mliwazika? Akatokea mama mmoja wa Iringa akasema, mchungaji nisaidie, mimi kaka yangu alikufa pale. Nikasema very good, alikufa. Kuna nini kinaendelea? Mpaka sasa sielewi. Jana kuamkia leo amekuja ananiambia anaendesha malori Mtwara, bosi wake anamnyima chakula, anampiga, amekuja kuniomba nimkopeshe 200,000 ili akale, ana njaa. Nikamwambia hela sina, nina 80,000 hapo mezani. Akachukua. Nimeamka kweli asubuhi nakuta ile 80 haipo. Baba nisaidie, ni majini. Nikasema sio majini, ni ndugu yako. Ila ni kitu gani? Michoro ya namna hiyo huwa inatokea hivi: ajali ni kesho kutwa, kiringe cha nchi cha wachawi wa taifa kinakaa kinajadili kwamba eneo lile kuna lango la kuzimu na sasa linatakiwa nizamu yake itupe kafara ya nchi. Wanajadili ni nini kifanyike, aidha magonjwa, aidha marisasi, aidha ajali. Wakipitisha ajali, ile ajali inapangwa, halafu inasomwa nyota inayotrendi hapo kwenye hilo eneo, watu wa hapo zinasomeka, watu watakaopita wenye nyota na sifa ni huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Tayari wanavutwa, wanaelezwa ni fulani na fulani na fulani, wanaandika majina yao, wanaanza kuwavuta. Inapofika kesho saa 6 mchana, anakabidhiwa Lucifer Gelofokale majina ya hawa watu wanaochukuliwa. Akikabidhiwa tu saa 6 usiku wanavutwa. Kitakachobaki pale ni kivuli cha mtu pamoja na majini, ambacho kile kivuli kitafanya kazi hii. Watatengeneza miti ya kuchonga, wataivika sura ya huyu mtu na itaenda eneo la tukio. Kama ni ajali, watapanda gari na wengine watafanyaje? Watasogea kuangukiwa. Na ndicho kilichofanyika Morogoro.
Sio tu hicho, bahati nzuri nyingine, kuna ajali ilitokea nikiwa hapa hapa nahubiri mwaka jana mwezi wa 12, ndege ikaanguka wapi? Bukoba. Nikiwa nimetoka hapa, Jacktan ni shahidi, tukapigiwa simu na mtu mmoja ambaye amepoteza mtoto wake pale kwenye ile ajali, akisema mtoto wake anamlilia amsaidie, amtafute Amieli amuombee, kwa kuwa wanakompeleka ni kwenye mashimo hapajui, wanamlazimisha aingie, anakataa. Tulishindana na ile familia kwa kitu hiki, niliwashauri waokoke ili tufuatilie. Wao wakasema wana dini yao wanaipenda, hawawezi kuokoka. Na mimi nikasema ukisaidia asiye na nguvu mnapigwa wote. Nikajitoa. Ila wangekubali wakaokoka, tungeomba, yamkini Mungu angemkomboa yule mtu. Ila ni ndege Precision Air ilizama pale wapi? Bukoba. Na wengi tuliomboleza, ndugu zetu wamepotea, lakini walitutafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni mambo mengi yanatokea, lakini hiyo ni laana ya nini? Ya nchi. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna mtu wa kuweza kuitangua, maana kuna madhabahu zinaishi, na zile madhabahu ndo zilipewa kafara, zikapatana na waliozipa kwamba tutakuwa tunachukua kwa mwaka mara 4. Sio Tanzania tu, Burundi kuna madhabahu 16. Kongo ni kuna madhabahu 54. Tanzania hii madhabahu kuu ziko 17, madhabahu ndogo ziko 21, madhabahu za watemi ziko 14. Tanzania hii. Kenya madhabahu za makonki ziko 7, madhabahu ndogo ziko 209 Kenya. Uganda kwenyewe sasa kuna magwiji, zile madhabahu za magwiji ziko 19 na madhabahu ndogo ziko 27. Naongea hayo kwa sababu mimi nilikuwa chifu Afrika Mashariki na Kati. Siri ya hizi nchi najua, maana mpaka Australia tuliendaga. Kwa hiyo rana ya nchi usiichukulie kitoto, ni mtandao mchafu mzito. Na niwashangaze ni hivi, serikali vile ilivyo na barozi wa nyumba kumi, na wachawi nao wana serikali yao, wana barozi wa nyumba kumi. Serikali ya Tanzania ilivyo na mwenyekiti wa mtaa kitongoji, na wachawi wana mwenyekiti wa mtaa. Tulivyo na diwani, na wao kuzimu wana diwani. Tulivyo na katibu tarafa, na wao wanaye. Mpaka mkuu wa majeshi kuzimu yupo, raisi na kuzimu yupo. Vile Samia anavyo supply maeneo, na kule wana rais ana supply tena. Kuna mpaka idara ya maji. Sasa kule kuna idara nyingine ambayo huku haipo. Kule kuna idara ya damu na kafara, huku haipo. Kuna idara ya nishati na madini kule. Haya madini yote ya dhahabu unayoyasikia, mara tanzanite, sijui dhahabu, sijui rubi, sijui nini, kanuni yake yote ziko kanuni 9. Ili upate dhahabu kuna masharti 9 lazima ufate, ndo ule mtandao ukupe. Kwa wale watu mnaofanya kazi hizo, mnajua ninachoongea. Ili upate dhahabu au madini, kuna nyoka hawa watatu lazima uwatafute ili upate neema. Nyoka ya kwanza ni nyoka wa kijani, nyoka wa pili ni nyoka mweusi, nyoka wa tatu ni nyoka mwekundu. Nyoka mweusi anakutaka wewe uingie kwenye mkataba ili upate mkanda. Nyoka wa kijani anaonyesha umetiki, hapo ukiendelea na kafara utapata mkanda. Nyoka mwekundu anakwambia umehira. Kuhira maana yake umefunguliwa.
Umefikia mafanikio, sasa toa kafara ya Habili, ambapo kafara ya Habili unajichinja wewe tia, alafu unatoa kichwa cha mtoto mchanga, ndio unapata madhahabu. Mtu yeyote anayetajirika kwa kutumia madhahabu, kama yupo aliyetajirika kwa jina la Yesu, mleteni hapa. Mchungaji, naongea niko madhabahuni. Aliyetajirika kwa dhahabu kwa kutumia jina la Yesu, niletee hapa. Katika 100 ni huyu, ila 99 ni njia za 9 za kishetani. Na ndio maana wafanyakazi wa dhahabu wote hawako waaminifu kwenye ibada kanisani. Hawawezi, kwa kuwa wakiwa waaminifu wataharibu nyoka hizi tatu. Kuna mtu anakasirika. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama huna mkataba wa kishetani, na ngoja niwaambie, hata kama uko humu umepeleka milioni 50 kwenye mgodi wowote wa madini, una mwaka miwili mitatu, hizo milioni 50 ulishazipata wewe? Piga maombi na maombi, ulishazipata? Sasa walokole mnakosa dhahabu kwa nini? Kanuni ya madhabahu hamuikamilishi matakwa, alafu hamvunji ile mihimili 9 ambayo inazuia, inatawala madini. Kuna wizara ya madini kule. Mchungaji ananiambia ana shimo. Ngoja nikuulize, si wana mashimo? Ulishawahi kuona wanashuhudia wamenunua Range Rover kutokana na hiyo dhahabu? Hayo mashimo hawapati kwa sababu mihimili 9 ya wizara ya madini ya kuzimu ndio imekalia ile dhahabu. Kwa wao wanasema, Bwana, fedha na dhahabu ni mali yako, tenda. Lakini kuna mwenye nguvu hajafungwa pale, akanyang'anywa bado. Nitakuja siku moja kueleza hii mihimili na namna ya kukomboa mali na dhahabu, kunyang'anya wizara ya madini ya kuzimu katika jina la Yesu. Very okay, unaruhusiwa kabisa. Unamilikiwa na ile hela ni halali. Yaani migodi yote. Sikiliza, asili ya dhahabu ni mali ya Mungu. Ni mali ya Mungu, lakini shetani aliiba ile sekta kwa kuwa anajua fahari ya Mungu imekaa kwenye madini na dhahabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Usikasirike, si umeniruhusu niyaseme haya marana. Na mchungaji Haule, usikasirike, si umeniruhusu mwenyewe. Usiniombe sasa msaada. Kwa nini nilimtuma? Bwana Yesu atusaidie sana. Ninamaanisha hivi, sikatai warokole msiwe na maduara. Sikatai warokole kwamba msichimbe dhahabu wala msiwekeze kwenye dhahabu, lakini ninakufunulia kitu kinachosababisha usipate nini? Dhahabu. Wewe unaenda tu juu juu, ila wenzako wameifiti mihimili mingapi? 9. Bwana Yesu atusaidie. Mchungaji, mnaniuliza swali ambalo siwezi kukujibu, kwamba sasa nitateseka mpaka lini? Hivi kweli mimi naweza nikamjibu huyu mama? Hamna, kwa kweli. Ukitaka hebu unifuate inbox ili tukomboe hizo dhahabu. Ikiwezekana mwaka huu tuhire, tujenge kanisa la gorofa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hii ni laana ya 4. Laana ya 5.
Laana ya tano ni laana ya kabila. Laana ya kabila ni kifungo ambacho kinatawala saikolojia, haiba na tabia za watu na kuwafunga wawe na maisha ya aina hii moja. Ngojeni niwaulize, nitoe mfano wa kwetu sisi watu wa Kigoma, sisi Waha. Hivi humu kuna Muha? Tujuane basi. Ha? Ndino mudugu umwe gusa. Na wewe babiri mga tulifamilia. Bwana Yesu atusaidie. Watu wa Arusha, kuna kauli mnaisikiaga kwamba watu wa Kigoma ni wabishi. Si mnasikiaga? Waha ni wabishi. Kwani ubishi ni sifa? Sio sifa, ni rana. Yaani kuna wakati mnatangaza maendeleo na njia za kufanikiwa mpaka matokeo na hatima ilishaonekana, na jamani, msomi ana kadigrii hapo, lakini anakataa na anatafuta hadi sababu za kukataa na mashahidi. Hata ufunge na kuomba habadiliki, ni rugegete. Mwisho yale maendeleo yanaharibika. Ila tabia ya ubishi wa Muha ni hii, akibisha akaharibikiwa, huwaga anajuta sana. Anamkumbuka yule aliyebisha, ila hamuoni tena. Ndio tabia ya Muha. Na ndiyo maana ni wachambe Waha sasa, ndugu zangu, kutokana na ubishi wa Muha umesababisha kitu kibaya hiki, uwezo wa kuwa final wa kitu chochote hana. Yaani ili awe mtawala lazima awe na watu wa pembeni watakaokuwa wao ndo wanamuendesha. Yaani hata akiwa mkurugenzi wa bodi fulani, ukimuona ni Muha, ujue pembeni kuna Muhaya, Mchaga, Msukuma, mambo yanaenda. Ila akiwa Muha na Muha, Waha wakiwa watatu tu, hiyo ofisi haiendi. Ni kusigana, ni kusigana, ni kurogana, ni kurogana mpaka yanazima. Hii sio baraka, ni laana. Imetokana na nani? Kuna kitu ambacho kiko kwenye kabila la Waha enzi za ukoloni, mababu zetu. Kuna kitu ukisoma jiografia na historia, kuna kitu kinaitwa manamba. Manamba ni Waha wengi waliochukuliwa na wakoloni wakafanywa watumwa wa kutobolewa misumari nani nyororo na kupelekwa kwenye mkonge Tanga. Mpaka leo Waha wengi wako Tanga, Morogoro. Ile manamba ile ilitengeneza ibada zilizosababisha vifo vya vijana wengi wa Kiha, na matokeo yake na wao wakajipatia madhabahu huko. Na ndiyo maana mpaka leo Waha walioko Tanga hawatamani kurudi Kigoma. Na hata ukimuuliza we ni Muha, anasema no, mi Mzigua, wakati ni Muha, limuha damu. Sio tu Waha, nimejaribu kufuatilia hata ndugu zangu wa Kongo, kabila ya Wabembe, nikakuta na yenyewe inasumbuliwa hivyo. Wabembe ndugu zangu ni kabila, tuseme ukweli mbele za Mungu, ni kabila iliyopata neema ya kuheshimiwa na Mungu na kubarikiwa na Mungu na kupata akili na maono ya mbali. Ukikaa na Mbembe hivi akakushirikisha maono, kama ni biashara, yani yeye anawaza kuwa doni kabisa, kumiliki ndege. Kama ni uongozi, Mbembe yani ukiwa rais ukapata Mbembe awe mshauri, lazima utatoboa. Kama ni mhubiri akipewa madhabahu Mbembe, yani ni mhubiri mmoja mzuri sana, Mungu amewapendelea. Lakini shida ni hii, lilipoingia shambulio la kivita kwenye eneo ambalo lilikuwa himaya ya utawala wa Kibembe, ambalo lile eneo lote la Wabembe Mungu alilipendelea akawapa dhahabu ya kutosha sana mji wa Kongo. Wale Wabembe walitengenezewa madhabahu South Kivu na North Kivu na Fizi ya Baraka, na ndipo ikapatikana nguvu ya kuang'oa pale. Wengi wakahama. Ile madhabahu iliyojengwa iliwatengenezea hivi, popote Mbembe alipo anawaza kumove kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Hawana makao ya kudumu. Walioko Tanzania wanawaza kwenda Marekani. Walioko Marekani wanawaza kwenda Canada. Walioko Canada wanawaza kwenda Brazil. Walioko Brazil wanawaza kwenda Uholanzi. Walioko Uholanzi wanaweza kwenda Europe. Wakati ni ndo ughaibuni huko. Sasa walioko huku kwenyewe, hata walioko Kongo, wengi wao wanasema Mungu nisaidie niende hata Tanzania. Shida sio wao, hapana, ni madhabahu fulani za kale ambazo ziliwatesa baba zetu, zikawafunga kwenye kifungo cha aina moja, wakashindwa kujikomboa, wakatembea humo, na sasa ikaundwa tabia na mfumo wa mateso na maisha halisi ya kizazi na makabila. Hata ukiona kuna makabila mengine unasikia hii kabila kwa umalaya na pombe, usiseme sio bure. Kuna madhabahu iliyosababisha wakawa hivi. Hii kabila kwa ubahiri na uchoyo na uchawi ni kiboko yao. Hawakuwa wachoyo tu, kuna laana ya kabila. Ulize mwenzako, wewe kabila gani? Sasa madhara ya laana ya kabila ni hii: unaweza ukavunja vifungo vyote na laana zote, lakini ile kabila ikabaki na kusimamia maisha yako, hauvuki pale viringe vya makabila viliposema vuka. Hata ukijaribu kuvuka, mageti ni mengi, unakwama. Una ndoto za kuwa injinia, lakini laana ya kabila ilikamata kijiji hicho, ikasema kwenye hiki kijiji hakutakuwa injinia. Unashangaa unaanza kusinzia darasani. Wanangu mimi watakuwa wanajeshi. Ohoho, darasa la 5 kanaanza kuvuta bangi, katakuwa kama mwanajeshi. Ni laana ya kabila. Unapovunja hizo laana, usisahau laana ya kabila. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie sana. Hakuna kabila mbaya duniani, hakuna, ila wote ni wazuri, lakini vile vifungo ndio vilitusababisha kugawanyika. Laana ya sita ndiyo laana ya Torati. Laana ya Torati hii ni laana ambayo inatokana na mfumo wa maisha ya kale ya dhambi ambayo mtu alifanya, alafu roho ya toba na majuto ikaingia, lakini anakuja kutubu huku shetani ameshamwandikia kitu kinaitwa hati ya mashitaka. Na hati ya mashitaka ni barua inayotangaza mambo manne ambayo yako kwenye maisha ya mtu. Jambo la kwanza, udhaifu wa imani.
Jambo la pili, nguvu ya imani. Jambo la tatu, mamlaka ya imani. Jambo la nne, supporter company ya imani. Maana yake ule udhaifu ndio uliokupeleka mpaka kutenda dhambi. Hiyo nguvu ya imani iliibiwa, inapimwa kwenye viwango. Hata ukitubu wanajua atatubu, ataishia hapa. Ile mamlaka ya imani ni uwezo wako kuamuru chochote kikawa kama unavyotaka. Ikikamatwa unakuwa unaamuru, vinatoka kwa watu wengine ila kwako havitoki. Lakini supporter company ni watu wako wa karibu wanaolia pamoja na wewe unapolia, wanaofurahi na wewe unapofurahi, wanaosaidiana na wewe kwenye shida na raha. Hao wanatengwa na wewe, wanabaki wanakuhukumu, huyu hafai, huyu mwenye dhambi. Unaenda mbele za Mungu unatubu. Sasa laana ya Torati inafanya kazi hii. Ukishatubu umemaliza maombi, unaanza kupeleka hitaji ambalo una haki ya kudai mbele za Mungu. Ukianza tu, Baba, katika jina la Yesu, ulisema nikukumbushe na tuhojiane, nieleze mambo yangu nipate kupewa haki yako. Moyo unadunda di. Kama kitu kinakwambia na wewe unaweza kuomba ukasamehewa. Mwenye dhambi mkubwa wewe, mbona juzi uliiba wewe? Ukisikia tu mbona uliiba, unanyong'onyea hadi ile appetite ya kuendelea kuomba inaisha. Unabaki unasema Mungu nisamehe, unajua mimi ni dhaifu. Hapo connection imeshafanyaje? Imeshapotea. Waombaji wengi wanamilikiwagwa na hizo roho. Akishapoteza anajikuta ana mahitaji mengi ndani ya moja. Matokeo ya hapo anaomba, anapiga miayo, Baba katika jina la Yesu, au anaangusha gogo katika jina la Yesu. Wewe Baba, kwa jina la Yesu, Baba nikumbuke. Maombi yalishafanyaje? Yalishaibiwa. Chanzo cha kunyonywa upako, chanzo cha kufishwa kiroho, chanzo cha kumilikiwa kiroho ni laana ya Taurati. Laana ya saba ni laana isiyo na sababu, yaani laana bambikizi. Hii pia inakamatwa kutokana na ACD ya mtu, yaani vile mihimili minne. Moja, supporter company. Mbili, mamlaka ya imani. Tatu, nguvu ya imani. Nne, mistake za kiimani. Ukishakamatwa kwa hayo mambo, unaanza kutabiriwa mafundo, kafara pamoja na nini? Na laana hizi. Yaani laana hizi ni maneno ya kushindwa. Anajifanya anaimba kwaya, tutaona mwaka kama utaisha. Eti na yeye anasoma asaidie watu. Kama ataweza kusaidia mtu, nitakuwa sio mimi. Hizo ni laana zinazotangaza kushindwa kwako. Sasa kutokana na ule udhaifu, wanachokifanya usiku utaanza kuota. Kama unasoma utaanza kuota kuna mtu amekuomba daftari. Ukiombwa daftari, maana yake masomo yako imeisha hiyo. Utasoma kwa tabu sana. Hata ukifaulu, ukiajiliwa, hautafurahi kwa matokeo ya elimu yako. Hiyo ndiyo laana isiyo na sababu. Kuna wengine laana zisizo na sababu wanabambikizwa magonjwa. Kuna kitu kinaitwa adhabu ya kabli. Ukiambiwa uue kwenye vikao vya kichawi ukashindwa kuua, sheria ni adhabu ya kabli ambayo ina mambo matatu. Moja, unaweza ukafa wewe. Mbili, unaweza ukapigwa kombola la ugonjwa. Na tatu, unaweza ukachukuliwa kwa nguvu mtu mwingine kwenye jamii yako.
Sasa lile kombola la ugonjwa, kuna ambao wanapigwa kansa, wengine pressure, wengine mpaka ukimwi, wengine mpaka nani hii figo, ini. Wakipigwa sasa, ili upone inabidi ujioshe mkosi, na ili ujioshe lazima ufanye rana bambikizi. Utafute mtu asiye na Mungu, umkamate mamlaka ya imani, supporter company, nguvu ya imani na udhaifu wake, umsomee dua, utaje yale majini uliotupiwa ya ugonjwa, uyatume kwake. Kwa hiyo atakuja pa, wewe unakaa pembeni. Kwa wakati akiteseka sana na huo ugonjwa, wewe una relax. Akipata nafuu kidogo, wewe unazidiwa. Ukipata nafuu kidogo, anachukua. Inafika hatua akifa huyu, lile kombola linarudi kwako, linakudai utafute mtu mwingine. Na hii ni aina ya uchawi kwenye mbinu ya 78 kati ya 210, 201 kitabu cha uchawi. Bwana Yesu atusaidie sana. Laana ya kubambikizwa, laana isiyo na sababu. Hizi ndio laana saba. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa nikawa nazungumza kwenye somo letu kwamba agano la kurithi huwa lina nguvu ya kushikilia maisha kwa sababu linaambatanishwa kwenye madhabahu na laana. Hizi laana. Sasa nikazungumza kwamba usichukue udongo wa ardhi kupelekea nabii ukifikiri kwamba ndo atatatua matatizo yako. Laana ni kitu kingine, udongo ni kitu kingine. Ukiambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako haitakuzaliwa, maana yake kilichofanya ilaaniwe ni ile pale tukio, matokeo ya lile. Maana ya ardhi ni hivi, hatua zako za mafanikio ndiyo ardhi. Utafanya biashara, utasoma, utajenga nyumba, yani kila unachofanya ni mark time. Hakuna kwenda mbele, ni kurudi nyuma. Hiyo ndiyo laana ya ardhi. Unapobeba udongo, udongo huaga tunafanya hivi, kuvunja agano la utemi au uchifu satanisti, ambapo uchifu satanisti ni maroho machafu yanayokaa angani yaliyotabilishwa na kukabidhiwa miliki ya kijiji, kwamba ninyi hiki kijiji ni mali yenu, hakikisheni watu wote wanaoishi humu wawe wa aina hii na hii na hii na hii. Na hao, huo uchifu satanisti ndio uliobeba vyama 11 vya wachawi na aina 6 za kiganga. Kwa mganga wa kienyeji ukiona anapiga usione anaita, ana nguvu kwenye uchifu satanisti. Uzuri niko na mganga aliyeokoka hapa ananimaki vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana atusaidie. Kwa hiyo usipeleke udongo kwa nabii kutatua laana. Yupo mmoja aliyemaliza laana, ambaye Biblia inasema alifanyika laana kwa ajili yetu, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tunashindaje laana? Kwa jina la Yesu vunja maagano. Kwa jina la Yesu vunja mikataba. Kwa jina la Yesu farakanishwa na hao. Kwa jina la Yesu jihamishe kutoka kwao. Kwa jina la Yesu jiambatanishe na madhabahu ya Yesu. Huo ndio mpenyo wa kanisa na uamsho katika jina la Yesu. Ndio maana hakuna hukumu ya adhabu juu ya walio katika Kristo. Sheria ya Roho imeshatuweka huru. Amen. Nimesema sana hadi muda umeisha, sijasema hata mafundo. Bwana alitaka nikufafanulie kuhusu laana ili leo tuzishambulie hizo laana. Wewe unasemaje? Bwana Yesu atusaidie. Muda nao unasema time over.
Tukale Pasaka eti. Wangapi wanasema tuendelee? Sasa tukiendelea na kesho nayo tunarudi kufanya nini? Au tumalize yote kesho tuwe huru eti? Tuishie hapa ili turudi kesho? Kesho papo. Bwana Yesu asifiwe sana. Vifungo hivi vinane nilisema jana, kifungo cha kwanza na cha pili. Cha kwanza nilisema ni kifungo gani? Hebu na wewe unipe mudi ya kuendelea. Kifungo cha kwanza nilikifafanua sana na wanakitumia sana Freemason, wachawi, waganga. Ni kifungo gani? Nini? Chungu. Mpigie Yesu makofi hapo, safi. Kumbe kifungo cha pili chumvi, na nikafafanua chumvi inafanya kazi gani kwenye agano. Inatengeneza nguvu na mamlaka ya maneno. Aliyekupa chumvi ana uwezo wa kukuamrisha chochote na ukafanya vile anavyotaka yeye na ukaishi vile anavyotaka yeye. Hili ni kifungo cha tatu. Cha pili. Kifungo cha tatu ni kifungo cha ndoa. Nitaishia katika hicho cha tatu. Hivi vingine vitano tamalizia hapo kesho. Amen. Jana nilishuhudia kwa ufupi kifungo hiki cha ndoa kinavyofanya kazi, na nikashuhudia maisha yangu. Nilipata mchumba mzuri sana, nikampenda, akanipenda, mtoto kaumbika, jicho la goroli, supu ya bia, akitembea 50 50 100. Nikazimika mtoto wa kiume, nikasema nimefika. Tukakubaliana, nikampeleka nyumbani kumtambulisha kwa mama na baba. Nilivyomtambulisha mama akafurahi, baba akafurahi. Ikafika muda sasa nikaenda na mimi nitambulishwe na mairosheni, maihani, maikabutula. Kupelekwa sasa kwa baba yake. Mungu wangu, Mungu alichosaidia yule dada aliniheshimisha hivi, hakufika analopoka, ila alifika akamuomba, akatengeneza chakula, soda zikaanguka, kuku zilizokaa hivi zikashuka mezani, tukatandika msosi, niko furu. Ndio akaanza kuongea sasa kwamba baba, huyu ndiye mume wangu mtarajiwa. Alivyoongea lile neno tu, huyu ndiye mume wangu mtarajiwa, yule baba aliniambia simama juu, simama, simama. Nikasimama. Sogea hapo katikati. Nikasogea karibu na meza. Akaanza kuniangalia miguuni, akanipandisha kichwani, akanishusha, akanipandisha, akaniambia geuka, nikageuka. Zunguruka, nikazunguruka. Akaniambia, akaguna, akasema, wewe una hadhi ya kumiliki mwanamke kwenye hii familia yangu. Nikaumia sana. Akasema, masikini mkubwa wewe, karungu yeye kafulambwa, unataka utajirike kupitia nyota ya watoto wangu, una hadhi wewe. Simameni, simameni mabinti zangu. Wakasimama.
Jipangeni mbele yake. Wakajipanga hivi. Hebu jishikeni vizuri. Nikaambiwa haya, muangalie huyo mkubwa. Nikaangalia wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka wa sita. Nikaambiwa ni hivi, unasikia bwana mdogo tena. Akaniambia, unajua kule Kigoma huwa tunaruka moja, mtu akikudharau anakuita nyankarakata. Nyankarakata maana yake yani ni takataka, yani si lolote si chochote. Akaniambia, unaona we nyankarakata, popote utakapowaona hawa wa mabinti, hata iwe polini, usiwasemeshe, pita wapite. Nililia, nikampigia magoti, nikamexcuse, baba, baba, nampenda sana mtoto wako, nampenda, nampenda fulani, I love you, I love you. Nisemee kwa mzee. Mzee akasema ngoja nije, ngoja nije, nakuja na majibu. Akaenda, alikuja na upanga mrefu wa hivi, ule ambao ni mkali huku na huku. Sasa mshenzi wewe, nilivyoona upanga, ile toba ikaisha, nikafanya hivi, nikaruka ile meza hadi nje, na mlinzi akanipisha, nikapita, na mbwa zikafunguliwa, nikakimbizwa. Nikasema basi nimekubali, sasa nafanyaje? Sasa maisha yakaenda, Mungu akaanza kuibadili historia yangu kutoka kwenye umasikini wa wazazi na mikosi na laana na kukataliwa na aibu na fedheha. Kidogo nikaanza na mimi kuwa mtu katikati ya watu. Katika pitapita nikapata mchumba sasa mwingine. Tena mchumba mwenyewe wakati huo kaka yake alikuwa naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano. Yaani nikisema tu baby sijala, naona ndinga inakuja ya naibu waziri inakuja inanipa 40,000 50, nasema wow, haya ndo maisha. Nafika nyumbani Kigoma, nakuta baba yake, mama yake na yule binti yule nyankarakata wangu yule wako nyumbani. Nafika tu kikao, tunashukuru Mwenyezi Mungu amekuleta kijana wetu. Tumekaa chini tukatafakari, tukusamehe, tunakukabidhi tena binti yetu huyu hapo, oa. Mimi nikasema mzee, nashukuru, ile aibu ya siku ile inatosha. Mimi ni maskini sana, naomba kwa moyo wa upendo na ukunjufu na mruhusu binti yako aolewe na tajiri, ila mimi nimepata maskini mwenzangu. Naomba tena we nakuheshimu na ninawapenda, ila kumuoa tena binti yako haitawezekana, maana ulichokifanya ulikifanya mbele za Mungu. Yule binti aliniambia hivi, kokote utakako kwenda, kokote utakako kuwa, lazima utake usitake, mimi ni mke wako. Akaongea neno la pili, na ninakuambia haki ya Mungu. Akachora msalaba akajichinja, akasema usiponioa mchana utanioa usiku, kwa hiari au kwa lazima. Nikatafakari sasa, mtu wa kawaida hawezi kuelewa, ila mimi nimetoka kwao naelewa. Akikwambia usiku, maana yake utamuoa ukiwa msukule. Mchana maana yake atakupumbaza akili, utaolewa kwa madawa. Nikamwambia hivi, mti unaojaribu kuukata ulishavuka huo uwezo wa upanga wako. Sasa mimi nilikuwa gwiji Afrika Mashariki na Kati, Nimepaa mpaka viwango vya daraja la tatu. Huyu nyankarakata mwenye uchawi wa kukopa na kulisi anitishe. Bahati nzuri nimempata Yesu, unyankarakata umepotea. Yesu kiboko ya magwiji na majabali. Alafu huyo ndo nimempata, anayetikisa kuzimu yumo ndani yangu. Nitishiwe nyankarakata ya kuoa usiku, alafu mtu mwenyewe mwanamke. Nikasema kaa mbali. Nimeendesha maisha, huduma, injili na upako Mungu ananitumia. Ikafika hatua nikaoa. Cha kwanza kabisa, siku 4 kabla ya ndoa, mke wangu yuko Kibondo, mimi niko Kigoma. Huyu binti huyu aliyeniambia nitamuoa usiku, akamtokea mke wangu akamwonya hivi, kaa mbali na Amieli, kama unayapenda maisha yako achana na mme wangu. Tukaingia mgogoro na mke wangu mkubwa sana, kana kwamba nilishawahi kuoa, kumbe hamna. Ninakumbuka kabla ya tukio hilo, tukiwa niko na marafiki zangu askari, tunapita hivi ziwani, ziwa Tanganyika, kwenda kuogelea ziwani, kwa macho, sio ndoto. Nikakuta mdada kachola hivi pembe 4, kawasha udi hapa, udi hapa, udi hapa, udi hapa, na mishumaa inawaka. Katikati kuna chungu na ndani ya chungu kuna karatasi nyeupe. Nilipofika pale, huku tunasema huyu dada anaroga, anatafuta nyota, na ashangaa na piga jicho, ni yule yule Mairoshe wa zamani. Alafu nashangaa ile karatasi nyeupe jina limeandikwa Amieli kwisha, kwamba Amieli kwisha. Yuko analia, miguu kaweka kwenye maji, yeye yuko nchi kavu, amevua nguo zote, analia, nyuma yake vipo hivyo vidude. Nilifika, wale askari rafiki zangu walitaka kumpiga, nikawaambia hivi, msimpige. Nikamwambia, ila dadangu, umeshindwa kunibembeleza kwa maneno ya mahaba, unanibembeleza kwa uchawi. Roga sana. Roga sana. Ukifanikiwa basi uniite mbwa. Tukaendelea na safari. Kilichofuata kilichofanya nishuhudie agano la ndoa. Bwana Yesu atusaidie. Nikiwa nimeoa, kuna wakati nakaa niko na mke wangu, lakini mawazo, hisia na fikra zote namuwaza yule nyankarakata, wakati niko na nani? Na Mairoshe. Unaona, inafika hatua hata kama niko kwenye huduma au biashara, nimefanya shughuli yoyote nikapata hela, nikiwa nimepata hela niko ndani ya gari narudi nyumbani, tayari yule mtu namuona kama yumo ndani ya gari, tumekaa wote, na ananiambia hivi, hauwezi kupata hela ufaidishe mwanamke mwingine, mimi ndio mke wako. Ni mtumishi mimi, ni mchungaji, ni mwinjilisti, nina upako, lakini huyo mke akawa anafanyaje? Ananijia. Imenisumbua. Nilivyofuatilia kwa kuomba na kuugua, niligundua vitu hivi vitatu. Moja, kifungo cha ndoa kwenye agano la kurithi. Lakini pili, nilimwambia wewe ni mke wangu, nakupenda sana, nitakupenda milele, sitakuacha.
Na yeye akaniambia, wewe ni mme wangu, ninakupenda sana, sitakusaliti milele. Na unajua mapenzi ya vijana, na busu mwa. Sikujua kumbe lile lilikuwa agano la ndoa tumefunga. Na sasa baadaye alivyonikana mbele ya wazazi wake, na mimi nikavunjika nikaoa, lile agano halikuvunjika, liliendelea kuishi na kutufuatilia. Sasa alipoenda kulifungia kifungo kwa mashetani, akaninasa na ulimwengu wa roho ukanyamaza, mbingu hazikunisaidia. Mwisho ndoa yangu ilinusurika kuvunjika mara 4. Ananitokea mimi, anatokea mke wangu. Siku moja hadi mke wangu ni mjamzito, likamjia likamwambia, huwezi kumzalia huyu mwanaume mtoto, labda niwe nimekufa. Kwa maombi mengi ndo akajifungua. Tumeteseka mpaka nilipoamua kufunga na kuomba kuvunja maagano, nikayakata haya maagano ya ndoa na vifungo vyote nikavifuta. Nikaja nikamuota yule nyankalakata amekufa. Nilipoota hivyo amekufa, naenda kule Kigoma mwaka huu kumuuguza baba yangu. Yaani niko kama hapa, nikakutana na yeye huyo nyankalakata, yuko kama kule barabarani. Alivyoniona tu kaenda kujificha analia. Nilipopita karibu naye alikuwa anasema hivi, nimefanya nini mimi? Dokta nisaidie, nisamehe, nimemuona huyu mwanaharamu miaka 5 haijaisha. Kumbe agano la ndoa mganga alilitilia dawa na kafara, akampa sharti asionane na mimi mpaka miaka 5 iishe. Kumbe mwaka hata mmoja haujapita miwili tumeonana, agano likakufa, nikatoboa. Hebu muangalie mwenzako, ukimuona upungufu wa amani umeingia, ujue kuna agano la ndoa limemrudisha nyuma maisha yake. Kuna mwingine mpaka leo umeolewa, lakini una mwanaume, una mwanamke, mmewahi kufunga maagano, hata shule hujamaliza, na mliachana hohehahe kama Katekela na yule binti, na akakuambia kama nilivyoambiwa, mpaka leo ni mtumishi, ila huwa unamuona yule mtu kwenye ndoto. Ukijaribu kufanikiwa maisha yako anatokea, ukilala anatokea, uko na bwana wako, mume wako, mke wako, linakuja. Imeshakuwa kama inafika hatua mpaka unaota unashiriki naye tendo la ndoa. Nisikilize, kifungo cha agano la ndoa kinaishi, haujakivunja bado. Bwana Yesu atusaidie. Haujakivunja bado. Na vifungo hivi nishuhudie tu kuzimu, kwa sababu mimi nimefanya kazi pia na serikali ya kuzimu. Kuzimu inaviunganishaga, inaitwa ndoa za majini. Arigari ya repti. Ni siku za Jumatano saa 4 kamili usiku mpaka saa 7:30. Hiyo ndo masaa, na kuna njia 7, hatua 7 wanazozifanya kuunganisha hiyo ndoa. Ndo matokeo yake hizo ndoto unazoota unashiriki tendo la ndoa ni majini matatu: Swahibu Zina, Shalifu na Maimuna. Wananuizwa kwa siku za Jumatano. Mtawala wao ni Argari ya Repti, jini kiongozi chini ya mnara wa 666. Kwa hiyo usifikiri kwamba ni kitu cha mchezo. Agano uwaga lina siri kubwa na lina uwezo wa kuishi Kuamua mtu aishije. Ila uzuri wa Roho Mtakatifu alivyo, kama ukilivunja agano, Mungu anasimamisha agano lake special. Mungu wetu ametuambia tusifanye maagano na waabudu mashetani. Sasa bahati mbaya, kizazi chenyewe tulicho nacho ni kizazi ambacho nguvu za Mungu ni ndogo, na watu wengi wamejipenyeza kwa siri kanisani, kumbe ni waabudu shetani. Utamjuaje? Naomba nikushauri. Amen. Kaa sana na Mungu vizuri. Lisome neno hili sana. Omba sana. Alafu mruhusu Roho Mtakatifu awe na nafasi kubwa ya kukushauri. Utasawala ulimwengu wa roho. Utayashinda maagano ya kishetani. Sema amen. Hilo ndio agano la nini? Kifungo cha ndoa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka nimalizie hapa alafu niombe, maana si umeniongeza muda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ila tunaishia hapo. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3 inasema hivi: Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti, Mgirigashi, Muamori, Mkanaani, Mhivi, Mperizi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapoyatoa mbele yako, nawe utawapiga. Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao wala kuwahurumia, tena usioane nao. Binti yako usimpe mwanawe mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakuangamiza upesi. Bwana Yesu atusaidie. Haya ni maneno ya Mungu akieleza juu ya agano la ndoa. Amesema vunja maagano, usiagane nao. Sasa amesema usiagane nao. Sasa zamani tuliagana nao, na leo hatujavunja maagano nao. Ni kitu gani kitatokea? Wataishi nasi kwenye ulimwengu wa roho wakati tuliwashinda kwenye ulimwengu wa mwili. Bwana atusaidie leo kwa jina la Yesu Kristo, tuwafute katika ulimwengu wa roho, wasiwepo tena. Sema amen. Wale wanandoa ambao mna shida kama iliyonikuta mimi, nilifanya hivi. Kwanza niliomba maombi ya rehema kwa Mungu. Toba ni maombi yana kazi hizi mbili. Kazi ya kwanza ya toba huwa inaweka mpaka kati ya mtu na yale maagano ya kishetani. Kwa hiyo wewe unakuwa huku, yenyewe anakuwa kule aliko Jacktan. Hii distance anasimama Mungu unayemuomba, ambapo hatima yake ni hivi: yale maagano yakija kukutafuta yanamuona Yesu. Na wewe ukimtafuta msaada wa Mungu, yeye ni daraja la kukupatanisha na watu wake. Huo ndo ushindi. Kazi ya pili ya toba inamfanya Mungu aamke kwa ajili yako na kukusaidia hata kama haukustahili kusaidiwa.
Ndio maana yule Bartimayo kipofu alimuita Yesu kwa sauti, Yesu akiwa ameshapita, akaita, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akiwa kule alirudi mpaka akamfikia, akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Nione. Upate kuona. Kilichofanya muujiza sio Bartimayo, ni ile toba. Bwana Yesu atusaidie. Niliomba toba. Hatua ya pili, naongea hivyo na wewe ufanye, utafanikiwa. Mimi nilifanikiwa. Nilifanya maombi ya kujifarakanisha na lile agano la yule mtu, nikamkataa kwenye ulimwengu wa roho na nikamfuta kwa jina la Yesu. Maana hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Nikamfuta kwa damu ya Yesu. Nilivyomfuta ndipo nikaota amekufa. Sasa baada ya hapo, yani maagano yalivyo, unapovunja agano lazima uweke agano. Yani ni sawasawa na memory card au flash au hard disk. Ukienda kuscan virus kuiflash itoke, ni lazima uingize vitu vitakavyoizidi uwezo ile virus. Ndio maana wale wataalamu wa kompyuta wakiflash virus wanaweka antivirus, inalinda. Sasa antivirus ya agano la ndoa ni hii. Ukishamkataa yule, tangaza hapo hapo kwamba nampokea fulani. Mpokee mume wako halisi au mke wako halisi, kwamba mfano sijui nitumie jina gani, anaweza akawemo humu Mungu wangu. Ndio bandarubonye, labda nichukue jina gani? Takataka, nyankarakata. Hapa hamna nyankarakata. Kwani kuna mtu amu anaitwa nyankarakata? Bwana Yesu atusaidie sana. Kwamba Mungu, asante kunifungua macho. Sasa nimejua vifungo vya madhabahu vilivyonitesa, na kuanzia leo mimi sio mtumwa wa ile madhabahu, na ninatangaza kuanzia sasa mimi sio mali yao tena, na maagano niliyoyafanya nao ninayavunja. Ewe nyankarakata, sikia, roho yako, nafsi yako, kokote iliko, ninatangaza kwa jina la Yesu, ninakukataa. Wewe sio mke wangu, hautakuwa mke wangu milele. Ilikuwa zamani, sasa mimi ni mali ya Yesu Kristo. Nikisha mkataa hivyo, nasema Yesu, nakumilikisha kabisa maisha yangu. Nyankarakata akinitafuta asinione, akuone wewe Yesu. Umeona eh? Bwana asifiwe sana. Nikishaomba hivyo, hapo hapo nasema asante Yesu kwa agano lako, na sasa nampokea mke wangu fulani bini fulani, na ninakupokea fulani, licha ya kwamba tulifunga agano la mwili, ninafunga agano la rohoni na kukubali wewe ndiwe mke wangu, na kuanzia sasa wote wanaonitazama ninawakataa na kupokea wewe. Unapotangaza hilo agano, mbingu zote zinaelekea wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishamaliza hapo, hatua inayobaki, mmilikishe Mungu ndoa yako, kwamba Bwana, kabla mimi sijawa mwenye ndoa, hii ndoa iwe ya kwako. Na Mungu alisema kwenye Zaburi 32:8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, Nitakushauri na jicho langu likikutazama. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo ushindi wa agano. Hata kama hujaolewa na ulivunja agano na yule, wanasema ex-radi au ex-man. Kama hujaolewa au hujaoa, ukimkataa, yupo mume wako original, Jesus Christ. Mwambie Bwana, wewe ndio mume wangu, nielekeze kupata mume wangu sahihi. Wewe Bwana ndiye mke wangu, nielekeze kupata mke mwema. Sikilizeni, agano ndio linaloamua uishije. Ukimmilikisha Mungu, yeye atakupeleka mahali sahihi. Na hata ukitumia akili zako kutafuta kuanguka, yeye Bwana anakushauri. Na sio tu kukushauri tu, atakataa usianguke. Mungu hawezi kukubali uanguke na huku ana agano na wewe, hawezi. Atalipindisha tu lile agano. Heri uvunjike mguu ila usikosee. Mungu huwa anafanya hicho kitu. Kuna baba mmoja mchungaji, naweza nikamtaja jina ila namfunika kwa heshima yake. Alikuwa mchungaji kule Kigoma, tarafa ya Nguruka. Yule baba amemtumikia Mungu kwa uaminifu, utumishi mgumu. Baadaye wakamdanganya marafiki, wakamwambia acha wokovu, tulime tumbaku tutajirike. Akashawishika mpaka akalima tumbaku mwaka wa kwanza. Alivyoimbua, malaika wa Bwana alimwendea akamuonya, nimekugharimia gharama kubwa, acha kunipoteza, naomba urudi zizini. Yule baba akasema, naenda mara ya mwisho, nikipata hela ndo nitafikiria. Anaenda tena kulima, ndo mazao yameanza kuchipukia. Akaoa mke wa pili. Kilichofanyika, malaika wa Bwana alimwambia, kwa sababu hutaki kuitii sauti yangu, hautaomba nikasikia mpaka utakapopigwa, ila nitakapokupiga nitakurudi kwa ghadhabu. Jamaa akafikiri masiala, anaenda tu shamba, yaani ameinama tu hivi, anapalilia matuta yake ya tumbaku. Akasikia nyuma yake ngurumo ya mnyama linapuliza, linapumua kama nguruwe. Anageuka hivi, ehehe, kiboko mle kubwa hivi, alishamuona na anakuja. Tamaa hata uwezo wa kukimbia akakosa. Anajua alishamkosea Yesu, hamtaki. Aliinua hivi panga yake, kiboko mpaka akafika, akafyeka mguu. Alivyokata huu mguu akautafuna tafuna tafuna tafuna, akautema, akajiondokea. Wanakuja watoto kukuta mzee yuko hali mbaya, damu imetapakaa, yuko anahangaika, kukuta hana mguu mmoja. Ikabidi watafute tafute, uko wapi huu mguu? Utafuta. Kiboko alitafuna ili hata wakipeleka hospitali usiungike. Akakuta yani hii nyama yote ile, hiki kiko huku, hiki kiko huku, hiki. Yani amekula kula akatema mzima pwa. Walibeba mchungaji wanafikisha hospitali, hakufa. Madaktari wakakata ule uchafu, wakafunga, wakashona, wakamuhifadhi. Alipona, lakini walipomuuliza wachungaji akasema, kwa sababu Mungu alinikataza nisioe mke wa pili na niachane na tumbaku, nikakaidi. Sasa namtumikia Mungu mpaka kufa kwangu. Ule mguu, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wakazika.
Lakini mwamba sasa hivi amesimama kinyama yani. Kila Jumapili yupo, kila ibada yupo, kila maombi yupo, ila kamguu kwa heri. Ndio maana Biblia inasema hivi, mwana ni mpendaye na mrudi hata kwa ghadhabu. Mungu ukimmilikisha agano hatakubali upotee. Na mimi nasemaga kuna wakati mwingine watu wanaopotea tusiwaraumu sana. Kuna kitu Mungu anawafundisha. Siku moja atawarudisha kwa ghadhabu. Kama anawapenda watarudi, ila kama hawapendi basi watapotea. Lakini nataka nikwambie, usiwe wewe, milikishe Mungu agano lako. Bwana yawe nawe katika jina la Yesu. Amen. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimi. Paza sauti yako, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yani kutema shaka sawa sawa na wewe, niongoze safarini, mbele unichukue mulango ni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mulango ni mwa mbinguni, niingie na wewe, Yesu, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mulango ni mwa mbinguni, niingie na wewe. Alisema Mungu maneno haya, ikiwa mtaitii sauti yangu na kulitunza agano langu kweli kweli, ndipo mtakapokuwa tunu kwangu, na ndipo mtakapokuwa ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Huyu Mungu ni mtunza maagano. Ndiye aliyeambia Joshua kuhani mkuu, akamwambia, kama utaenda mbele zangu kwa ukamilifu, ukayatunza maagano yangu, ukailinda na njia yako, nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya watu wasimamao karibu na mimi, na ndipo utakapokuwa na uwezo wa kuzilinda hata nyua zangu. Mungu ahadi zake hazibadiliki. Usishangae kwamba mbona mimi nilikuwa maisha yangu haya na sasa hivi naishi hivi. Usimlaumu Mungu. Kuna agano la siri linafanyika, na bahati mbaya shetani akipata mpenyo wa kuingia anautumia sana. Kuna wewe unaweza ukasema mbona niko kamili, Mbona niko kamili? Wewe hata kujiamini sana. Ngoja nikuambie, kuna kanuni moja ya ulimwengu wa giza tulikuwa tunaitumia wakati wa uchawi. Hata kwenye magonjwa kusupply tulikuwa tunaitumia, hata kwenye ukrafti, hata kwenye Freemason, hata kwenye Illuminati. Ile kanuni inasema hivi, after 100, after one mistake, 100 goals. Yaani maana yake kwenye kosa hili magoli 100. Maana yake tulikuwa tunasema hivi, mtu akikosea kwa sekunde moja, sisi tukaipata sekunde moja, tutasababisha hasara atakayoilipia kwa miezi 6. Sekunde moja, miezi 6 anasota. Ndiyo maana ya after one mistake 100 goals. Usijiamini sana. Taka toba. Penda toba kwa Bwana. Mwambie Bwana siwezi. Halafu vunja maagano. Vunja maagano. Vunja vifungo. Hivi ni vifungo vitatu tu. Kuzimu inatengeneza vifungo viko 33. Kuna vifungo vingine sijavitaja. Bwana akipenda tutasema wakati mwingine. Kuna kifungo cha moto. Kuna kifungo cha nyama. Kuna kifungo cha nafaka. Na kuna kifungo kingine ni kifungo cha swaumu, yani kujizabiu, mfungo. Ni vingi. Bwana Yesu atusaidie. Lakini Bwana, kwa neno hili alilolituma kati yetu, naomba litusaidie kuvunja vifungo, tuvunje maagano. Na nimezungumza sana kwa sehemu laana. Ukigundua pia kuna laana inakushikilia kukurudisha nyuma, hebu ikemee leo, ikatae. Iwe laana binafsi, vunja. Laana ya ukoo, piga. Laana ya ardhi, piga. Laana ya kabila, piga. Laana ya nchi, piga. Laana isiyo na sababu, piga. Kuna wengine mnateseka magonjwa sio yenu, na wengine mmeshapoteza ndugu kwa magonjwa sio yao. Hebu leo hiyo roho tuikamate, tuinyonge kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine.
Yes.
Nataka tuombe pamoja maombi haya, na kisha baada ya kuomba pamoja, hebu shindana, shindana na hizo madhabahu, shindana na hayo maagano, shindana na hizo laana.
Yes. Yes. Yes.
Ziachie ndoa yako, ziachie, zikuachie ili uolewe, zikuachie uzae, ziachie mume wako, ziachie familia yako, ziachie uchumi wako, maana hali ulionayo sio ya kwako.
Yes.
Kuna walioisababisha mpaka leo wanakuchimbia kafara, wanakuchimbia mashimo, wanatabiri anguko la kushindwa kwako. Yuko Mungu leo anayezivunja hizo kazi zao. Tamka maneno haya, sema asante Bwana Yesu kwa maneno yako ambayo umesema unakwenda kunitia katika nchi ninayokwenda kuimiliki, nchi ya amani, nchi ya furaha, nchi isiyo na majuto ya wokovu, nchi isiyo na magonjwa, maana hayo sio sehemu yangu.
Asante Bwana Yesu kwa maneno yako ambayo umesema unakwenda kunitia katika nchi ninayokwenda kuimiliki, nchi ya amani, nchi ya furaha, nchi isiyo na majuto ya wokovu, nchi isiyo na magonjwa, maana hayo sio sehemu yangu.
Na sasa naiona nchi ya heshima yangu, nchi ya ajira, kwa jina la Yesu Kristo.
Na sasa naiona nchi ya heshima yangu, nchi ya ajira, kwa jina la Yesu Kristo.
Na umesema nivunje maagano, na wiki yote hii wewe umefunua maagano.
Na umesema nivunje maagano, miliki yote hii.
Maagano ya kishetani, maagano ya kuambukizwa, maagano ya kurithi, na vifungo vyake vilivyosababishwa na mababu zetu, na wachawi, na wawanga, na waganga wa kienyeji, na watendao mashetani, wakati wanafanya maagano, walifanya na mimi, wala sikujua, kumbe niliingia kwenye mtego, Na kuanzia sasa nimeijua hiyo mitego, Asante Yesu, maana ulikufa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwako, leo umefufuka, kwa kupigwa kwako, mimi nimepona, Na sasa nayakataa maagano, ninavunja maagano, maagano ya ukoo, maagano ya kurithi, maagano ya kichawi, maagano yana vifungo, vifungo vya vyungu, vifungo vya moto, vifungo vya chumvi, kila aina ya vifungo, kila aina ya mikataba, mikataba ya maneno, waliotamka juu yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, ninajitoa, ninajitoa kwenye maagano hayo, kwenye mikataba hiyo, ninaitangazia kuzimu, kuanzia leo, mimi si mali yako, mimi si mali yako, Achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia kazi yangu, achia watoto wangu, nipishe, nipishe, nipishe kwa jina la Yesu, Hebu vunja mwenyewe sasa maagano, vunja sasa maagano, vunja maagano, vunja maagano, vunja maagano.
maagano ya kishetani, maagano ya kuambukizwa, maagano ya kurithi na vifungo vyake Kumbe niliingia kwenye mtego. Na kuanzia sasa nimelijua hilo ni tego. Asante Yesu, maana ulikufa kwa ajili yangu, na kwa kupigwa kwako leo umefufuka, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Na sasa nayakataa, ninavunja maagano, maagano ya ukoo, maagano ya kurithi, maagano ya kichawi, maagano ya vifungo, vifungo vya vyungu, vifungo vya moto, vifungo vya chumvi, kila aina ya vifungo, kila aina ya mikataba, mikataba ya maneno waliotamka juu yangu, kuanzia leo, kuanzia leo, ninajitoa, ninajitoa kwenye maagano, kwenye mikataba hiyo, naitangazia kuzimu, kuanzia leo, mimi si mali yako, mimi si mali yako. Achia maisha yangu, achia huduma yangu, achia kazi yangu, achia wokovu wangu, nipishe, nipishe, nipishe kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninavunja kila maagano kwa jina la Yesu, ninavunja maagano ya ukoo kwa jina la Yesu, ninavunja kila maagano, ninavunja maagano ya mabibi, maagano ya mababu, ninavunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila maagano yote yaliyonenwa juu yangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Haitoshi, Mungu yuko upande wako. Bwana akiwa upande hakuna aliye juu yetu. Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Alisema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Hebu vunja Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu.
Ninavunja kila maagano yote, ninavunja maagano ya makaburini, maagano yote ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu.
Yakatae, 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 yavunje maagano ya ndoa, ndoa za majini, ndoa za majini, ndoa za majini, ndoa za majini, ndoa za wachawi, ndoa za kuzimu, maagano ya ukoo, roho za kiganga zilizomiliki huduma yako.
Ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila viringe ninasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa mikataba yote, mikataba ya kuzimu ninasambaratisha, ninasambaratisha kwa jina la Yesu, mikataba yote, mikataba yote, connection zote kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, touch, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninavunja kila maagano, kila mikataba kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu ninavunja kila maagano yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, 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 kila mikataba, kila mikataba, kila mikataba, kila maagano, kila mapando yasiyopandwa na Yesu, haya, ng'oka, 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 vunjika, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila laana, kila laana, kila laana, kila mikosi, kila mapando yasiyopandwa na Yesu ninatangaza kuvunjika, kung'olewa, kung'olewa, kung'olewa kila sababu, kila sababu ya milango ya kuzimu kumiliki maisha ya mtu kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu zote, kila kafara, kila kafara, kila kafara zote naziteketeza kwa damu ya Yesu, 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 ninateketeza madhabahu zote kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai.
Sababu hizo nazifuta, nazibatilisha, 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 nazibatilisha kwa jina la Yesu.
Sante Yesu, sante kwa jina la Yesu,
Come on Jesus. Come on Jesus.
kwa jina la Yesu.
Roho wa Mungu ananiambia huu ni wakati wa maombi. Nataka niombe na watu wenye maagano ya ndoa. Nataka niombe na watu waliofungamanishwa na maagano ya ndoa. Kuna wengine mpaka leo unafungishwa agano la ndoa huku una mume wako, huku una mke wako. Na nataka nikuambie kitu hiki. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu huwa mnaota mnavikwa pete usingizini. Sio kila pete inamaanisha ndoa. Sawa? Unaona mimi kidole changu hiki Kina pete. Hii pete sio mkataba wa shetani. Hii pete ni mkataba unaoishi, unaotambulisha mimi ni mali ya mwanamke fulani. Zamani za Agano la Kale, wanaume walipokuwa wakiposana, wakioana, kuna wengine hawakuvikana pete, ila walikuwa na ishara zao ambazo zilikuwa zikionekana popote, zinatambulisha huyu ni mke wa mtu, huyu ni mme wa mtu. Sasa kwenye jiografia ya sasa zile tamaduni hazipo. Sisi tuna pete hizi. Na kwa nini nimeivaa hapa hii pete? Hii pete, iki kidole kinamaanisha nina ndoa. Bwana Yesu atusaidie. Sasa nisikilize. Usinihukumu kwamba haya ni mapambo ya dhahabu. Hii sio dhahabu. Hii ni mavyuma tu wamechonga na wakayavika rangi tu ya gold wakatuletea. Sio dhahabu hii. Dhahabu gani inauzwa 3,000? Hii sio dhahabu. Hii ni chuma tu. Ni ishara ya kwamba nina kifungo cha ndoa na yupo mke wangu. Lakini kuna mtu, sikiliza, mimi hii pete sijavikwa usiku. Tena mchungaji aliniuliza nikiwa kama hapa, akaniuliza hivi, nikiwa hii haipo hapa, nilikuwa nayo mkononi na mke wangu anayo hivi, nimeficha. Akaniuliza ni uthibitisho gani unaoliambia kanisa, unaomwambia na Mungu wako ya kwamba umeamua kuishi na huyu mwanamke. Nikainua pete hivi, wakashangilia. Maana yake this is testament of marriage. Wakashangilia wakasema ayamvike kwa ishara ya kwamba wewe ni mume wake. Na nikatamka kwa pete hii, ninakuchukua wewe dash dash kuwa mke wangu wa ndoa. Unaona? Nikamvika chap na yeye akanivika chap. Hata kama nitavua hii, hata kama nitavua, bado kwenye ulimwengu wa roho kuna pete inayosoma kwamba mimi ni mume wa nani. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe unalala unaota umevikwa pete na mzungu usiku, alafu unakuwa tangu unavikwa pete, akija mwanaume yeyote, I love you, I need you, nipe nafasi, mimi nasikia amani, wewe uwe mke wangu, naomba. Unasema yes, thank you, I love you too, yes, you are my chocolate, my nini. Mahusiano yanafanyaje? Yanaanza. Pale mmefikia kuvikana pete ya uchumba, unashangaa mwanaume yule aliyesema I love you from my heart ana wanawake watano, hana habari na wewe. Unampigia simu apokei, tuma message hajibu, akipokea ni halo, unasemaje baby, mbona ukuwa hivyo jamani, ni nini? Achana na mimi. Shida sio baby, shida ni wewe una pete. Aliyekuvika ile pete ameenda kumpolomosha huyu mwanaume, kumpeleka kwa mapepo. Atakuja mwingine, yeye hata kukataa, anakupenda sana, ila wewe unajisikia kumkinai. Yaani hata kikupigia simu unaiona kama kinyaa, takataka, nyankarakata. Sasa miaka ilikuwa 22, sasa 28. Mwingine anakuchumbia, tutawana, tutawana, nisinunue mbuzi mwenye gunia.
Na wewe unaenda gesti, limimba karakata. Tangu anapokupa limimba hata simu haipo. Shida sio yeye, shida ni ile pete. Alifunga agano la ndoa na wewe. Na kwa nini akuvike hivi? Babu zako walikuwaga wanafanya matambiko, na walipotambika walisema hivi, na kukabidhi familia yangu, chukua unayetaka. Walikutaja kwenye vile pale, kwa vile vimekuchagua wewe. Maana yake utakuwa fungu la 10 la kanisa, huolewi, ila ni mama wa majini kule kwa agano. Jioni ya leo Roho wa Mungu anaugua. Natamka kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa mpaka mwakani, mabinti waolewe, vijana waoe, wasiozaa wazae, agano la ndoa vunjika. Kuna mwingine amevikwa, niweke maiki pembeni maana nasikika sana. Vunja hilo agano. Ukiwa upo hapa kanisani, naomba usogee hapa mbele. Wachungaji tupo, tulivunje hilo agano. Noti za 10,000 au vichele vichele, akishituka havipo. Ukiota unaogota hela, hiyo ndoto ni mbaya. Haitangazi eti wewe ni tajiri. No, kasema nani? Ina maana ya kilinge kilisha kuamlia hautapata pesa zaidi ya zile kinachotaka chenyewe. Maana yake kinakutangazia ukakipigie magoti kikupe hela. Ndoto ya tatu, huyu mtu anaota yuko kijijini alikokulia au alikozaliwa. Maana yake maisha yako, hata kama una pesa za namna gani, maisha yako hayatazidi hadhi ya kijijini. Maana yake utakuwa unafanikiwa, wanafurahi wengine, wewe ni mateso. Mwingine anaota yuko shuleni, anaandika mtihani, wengine wanakusanya, yeye anabaki na makaratasi yake. Mwingine anakusanya, wakisahihisha anapata 0. Hiyo ni ndoto inayomaanisha hautafanikiwa kutokana na matokeo ya elimu yako na kile ambacho uwezo wa ufahamu unajua. Ila utakuwa hata ukiapply kazi wanapita ambao hawana sifa, ila wewe una sifa upiti. Lakini ndoto ya nne, huyu mtu huota ndoto anakimbia, anapanda mlima, hafiki mwisho. Huyu maana yake hatua zote za maendeleo ya mafanikio yako zimekamatwa. Lakini cha tano na cha mwisho, utaota mara uko na wazungu, utaota mara uko na watu wamevaa makanzu, wakati mwingine mko kwenye maji, unahangaika kwenye maji mengi, wakati mwingine unapaa angani, uko angani, unatua, unashangaa vinavyokukimbiza uko navyo, unakimbia tena unapaa angani mpaka unashituka. Hiyo ni dalili ya agano la ndoa za ulimwengu wa roho kishetani. Natamka kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo agano hili nalivunja. Mimi sina ndoa na shetani. Mimi sina ndoa na mizimu. Haijalishi ilikabidhiwa na kwa gharama ya kafara. Walitoa sadaka ya damu, sadaka ya pesa, sadaka ya pombe na nguo za kichawi na majivu na ardhi, wakamwapia shetani, wakamkabidhi maisha yetu, wala hakuwa Mungu. Na kuanzia leo ninasimama kama lango, lango la ukombozi Kuanzia maisha yangu mwenyewe, hata familia yangu, hata ukoo wangu, ninavunja agano hilo. Maagano ya ndoa, ndoa za majini, ndoa za kichawi, ndoa za vifungo, vifungo vya umasikini, vifungo vya uchumi, vifungo vya kazi, ninavivunja, ninavivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu vunja, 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 vunja. Naomba wachungaji msogee hapa tuombe na watu hawa. Naomba tutamke, tukomboe, tukomboe. Komboa, komboa katika jina la Yesu Haya, kila kifungo.
Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunavunja hivyo vifungo, tunavunja hiyo mikataba kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo.
Ninatamka kuvunjwa kwa vifungo hivyo. Natamka kuvunjika, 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 kuvunjika. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Toka, achia maisha yao, toka, achia maisha yake, toka agano la mauti, toka agano la kuzimu.
Toka! Toka! Kila kifungo, kila kifungo, kifungo cha mateso, ndoa ya mateso, ndoa ya magonjwa, ndoa ya umasikini, ndoa ya kumilikiwa, ndoa za majini, ndoa za kichawi, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu,
Rakaposakaralamsekerebobo shakataralabobobo inavunja na teketeza, navunja na kuangamiza kwa moto katika jina la Yesu. Haribika sasa, vunjika sasa, achia kwa jina la Yesu. Rapakasakararabo shakatararabo, haribika sasa, vunjika sasa kwa moto wa Bwana, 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 kwa moto wa Bwana.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Kila agano, kila agano, agano la uchumi, agano la ndoa, agano la maisha, vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu,
Haribika, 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 haribika katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Vunjika sasa maagano yote, vunjika agano la mauti, agano la umaskini, agano la laana, agano la mateso.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu.
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Ninatokomeza maagano yote ya ukoo, maagano yote ya ukoo, maagano yote ya ukoo, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vunjika.
Rapakasakaralabobo ramasakarabobo, navunja maagano, nalipua kwa moto, nalipua kwa moto, napiga ya chie, napiga ya chie. Rakapasakarabo ramasekorobo baba yakatararabobobo, vunjika sasa, haribika sasa, haribika sasa, vunjika sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Agano la mauti, agano la mauti, agano la mauti, agano la mateso, agano la kuzimu, unayerudisha nyuma, unayetangaza mauti ya uchumi, mauti ya ndoa, mauti ya familia.
Oh, rakasakaralaboboboba shakataralaboboboboba, inalipua kwa moto, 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 inalipua kwa moto. Rakapasaka kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, vunjika sasa, vunjika sasa.
Haya, vunjika, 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 vunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Gano la mateso, gano la laana, gano la damu, vunjika kwa damu ya Yesu, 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 vunjika sasa.
Maagano na vifungo vya huduma, vifungo vya huduma, vifungo vya huduma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aya, mwachie, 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 mwachie huyu, achie, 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 achia nafsi yake, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia elimu yake.
Ninavunja kila agano, kila agano, kila mkataba wa kuzimu, kila mkataba wa kuzimu unaomiliki nafsi ya watu hao.
Out! Out! Out!
Fire!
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 Fire! Omba, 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 omba.
Fire! Haya, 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 haya. Haya, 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 haya.
Rapakasakataka. Raposhakakata. Achia kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Achia maisha ya watu hawa. Achia kwa damu ya mwana kondoo.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Inalipua kwa moto, inabomoa, inateketeza sasa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Ninalivunja kila agano la kipepo, kila maneno ya laana, kila mafundo ya kishetani kwa jina la Yesu Kristo.
Rakapasakakatarabo. Katika jina la Yesu wa Nazareti, natangaza ukombozi, natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu wa Nazareti.
Ninatamka kuanzia sasa na hata milele, kufunguliwa, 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 kufunguliwa.
Natangaza kufunguliwa kwako, natangaza kuwekwa huru kwako, natangaza kufunguliwa.
Funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu.
Funguliwa sasa, funguliwa sasa, funguliwa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Madhabahu na maagano zote zivunjike, ziharibike kwa damu ya mwana-kondoo, ziharibike kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo.
Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tumevunja, tumebomoa kwa jina la Yesu.
Natamka kwa jina la Yesu. Kuna mwingine amefungishwa maagano ya huduma. Kila ukiombea wengine wanapona, Lakini yale mashambulizi yanageukia kwako. Natamka kwa jina la Yesu aliye hai, kama Bwana aishivyo, hayo maagano na kafara zake yavunjike kwa jina la Yesu aliye hai, yavunjike.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vifungo vinavyoua huduma, vinavyopoteza thamani yako mbele ya watu, vinavyopoteza kibali chako mbele ya watu, vinavyoizima karama ya Mungu ndani yako, roho ya kukataliwa ninaitamkia ipotee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Rakatatata. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu.
Naita damu ya Yesu ikupatanishe na Mungu.
Hallelujah.
Damu ya Yesu ikupatanishe na Mungu.
Damu ya Yesu.
Kokote uendapo Bwana akupatanishe.
Damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu atembee na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Amen.
Wewe Roho Mtakatifu uliye mshauri wa ajabu, uendelee kutupatanisha na Mungu kwa damu ya Yesu.
Oh yes. Hallelujah. Kwa damu ya Yesu.
Tunayapokea matokeo ya ushindi na kufanikiwa kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Hatutakuwa chini bali juu, tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Mwokozi.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Bwana akubariki.
Amen.
Bwana akukumbuke.
Amen.
Bwana akuangazie nuru yake, ukafanikiwe, ukashinde na zaidi ya kushinda, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Amen. Makofi kwa Bwana wakati tunaenda kukaa. Shemasi, naomba uweke chombo tumtolee Bwana sadaka.